Na kwamba hata kwa wakati huu ambao ningetamani kuongea nanyi kwa dakika hizi na kujia na title inayosema ya kwamba muwai shetani kabla haja kuwahi, na lengo kubwa la somo hili fupi ni kwamba nataka nikufahamisha kwamba shetani na dhambi wamepewa kazi mbili tu kubwa. Moja ni ya kumtesa mwanadamu akiwepo chini ya hili jua, lakini mbili, kumsababishia aukose uzima wa milele. Ndiyo maana nataka nikwambie kwamba umuwai shetani, uiwai dhambi kabla havija kuwahi, kwa sababu ukiruhusu vikuwahi utaumia. Kwenye thumbnail huko nimeandika ya kwamba wengine tunajuta, tulizaliwa tuna mikono yetu yote miwili ikiwa vizuri, leo iko jinsi ilivyo. Maana yangu ni moja, yapo maisha ambayo iwe iwavyo, ukiweka tu mguu wako kuyaishi, umeruhusu maumivu kuingia kwenye maisha yako. Wengine maisha ya dhambi tuliyachukulia kama fashion, yakatuumbua. Biblia haijawahi kusema uongo, hata kama kwako vinaonekana kama baadhi ni vya uongo, ila Biblia haijawahi kusema uongo. Na maisha sikudanganye kusema mbona mnasemaga siku zote, lakini hakuna kinachotokeaga. Mimi nataka nikwambie, kwa kadri siku zinavyosogea ndivyo hatari hizo zinavyozidi kusogea. Ni vema sana ukafahamu, alimadamu imeshaandikwa mshahara wa dhambi ni mauti, hautakuja kugeuza. Leo tunaishi kwenye kizazi ambacho kinasema mshahara wa dhambi ni neema, ambayo pasipo kujua kabisa hawajui nini maana ya neema. Neema ina maana moja kubwa, ni zawadi ambayo hukuwa na stahili. Nini ama lini? Kitu ambacho mwanadamu hakuwa na stahili ni rehema ama kuondoleo la dhambi ambao Kristo Yesu alikuja, ndo neema. Msome Yesu kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 4 na mstari wake wa 17. Anasema Yesu alipoanza kuhubiri alisema tubuni. Neema inaweza kwamba neema yatukataza ubaya na tamaa za kidunia. Ninachotaka kuongea mahali hapa ni kwamba Biblia imesema mshahara wa dhambi ni mauti, na kama mshahara wa dhambi ni mauti, wewe jua tu unapotenda dhambi unatengeneza mauti yako mwenyewe. Na hii mauti ninayosema hapa sio mauti ya kwenda makaburini, hamna. Nazungumzia mauti ya maisha yako ya milele. Mwanadamu ni roho, mwanadamu mwenyewe haafi, roho yenyewe haifi, ila mauti hiyo ni mateso ambayo utakayoipata baada ya maisha haya. Nataka niseme hivi, wengi na asilimia kubwa ya watu tunaendelea kufanya baadhi ya vitu baada ya kuona hata nikifanya hamna shida. Jambo moja la kushangaza ni kwamba watu ambao wanatenda dhambi sana ni watu ambao wako salama sana chini ya hili jua, ila haijamaanisha kwamba wako salama sana. Watu ambao wanatenda dhambi sana ndio watu ambao wanakuwa salama sana duniani, ndio watu ambao wanakuwa na afya sana duniani, lakini haijamaanisha kwamba wako salama sana. Haya, nisome maandiko haya japo kwa uchache. Nisome kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura yake ni ya 30 mstari wa 15 mpaka 19. Biblia inasema hivi: angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, Na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo na kuimiliki. Lakini moyo wako ukigeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordani uingie kuimiliki. 19. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Siku hizi nimekuwa naongea sana kwamba kwenye Biblia njia ambayo ilitumika kuwatoa watu ama kuwakwamua watu kwenye hatari ilikuwa ni watu kutubu na kugeuka. Sasa anasema angalia, mbele yako yako mambo mawili. Ndiyo maana utakapokwenda jehanamu, utakapokwenda mbinguni, ufai kumlaumu mtu, inabidi ujipongeze mwenyewe, ujilaumu mwenyewe. Yaani ukienda mbinguni jipongeze mwenyewe, ukienda jehanamu jilaumu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekupa kufanya uchaguzi, kufanya maamuzi. Anayefanya maamuzi ya wapi atakapokwenda ni wewe, na hayo maamuzi tunayaona kwa nini unachokitenda. Nataka nikwambie, baada ya kwenda makaburini, baada ya kuzikwa, baada ya mwili kuzikwa, hakuna cha neema na hakuna cha comeback, hakuna cha kurudi tena. Umekwenda, umekwenda. Baada ya hapo, inasema kwamba imeandikwa mwanadamu kufa mara moja tu, na baada ya kifo ni mauti, ni hukumu. Mimi nataka nikwambie, yote unayo mikononi mwako. Una uwezo wa kuchagua wapi utakapokwenda. Asikudanganye mtu eti mbinguni unaenda kwa neema. Tunaokoka kwa neema, ila mbinguni tunakwenda kwa mapambano. Asikudanganye mtu, tunaenda kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu mwenyewe. Mpendwa, neema yatukataza ubaya. Kwa hiyo alimadamu umeacha ubaya, umechagua neema. Amesema hapa, angalia mbele yako zipo njia mbili tu, mbele yako zipo kweli mbili tu. Mungu kamwambia Adam ya kwamba tizama, nimekuweka ndani ya bustani ya Edeni, uilime na kuitunza, matunda yote yaweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile yake wala usiyaguse. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17 na kushuka, 16 na kushuka. Lakini pia kufika katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza na kushuka, anasema kwamba nyoka alikuwa mwerevu na uwerevu wake ukaenda akaanza kuongea na mwanamke, akamwambia, je, eti Mungu amewakataza msile matunda yote bustanini? Mwanamke akasema, hapana, bali Mungu amesema tusile matunda yaliyopo katikati ya shamba. Shetani alipojua siri na akajua ya kwamba Mungu aliapa, Shetani akaamua kuapa. Aliposikia Mungu anasema hakika utakufa, akasema hakika mtakufa. Mwanadamu akachanganikiwa. Katika yote Mungu akwambia ufanye nini? Anaweza akakusaidia kwamba fanya kitu fulani, lakini hakulazimishi. Ndio maana hata Kaini kwenye Mwanzo 4 anamwambia Kaini ya kwamba kwa nini una ghadhabu? Kwa nini moyo wako una ghadhabu? Akamwambia, je, ukitenda wema utapata kibali? Kaini akafanya moyo wake kuwa mgumu.
Mungu hakumshika nguo eti usiendi. Mungu hakumuua eti usiendi. Ndio maana yapo mambo ambayo Mungu anaweza karuhusu yatende, hata kama ni mabaya kiasi gani. Mungu anaweza karuhusu utimize, lakini nataka nikwambie, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dunia isikudanganye. Dunia haina rafiki. Dunia haina mtu ambaye iliwahi kumpendeza, aliwahi kuipendeza kwa kila jambo, kisha baadaye ikamhifadhi siku ya hatari. Dunia itakutelekeza tu. Ni vyema sana ukafahamu kwamba aliye na maamuzi ya mwisho juu ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Utakayejua ni wapi utakapokwenda ni wewe mwenyewe, na hii inathibitishwa na matendo yako, hii inathibitishwa na njia zako. Unaishije? Unaishije? Unajua Mungu na shetani ni waleta hoja, mwanadamu ni muamzi. Narudia tena, Mungu na shetani ni waleta hoja. Yesu anasema ya kwamba tazama, tunabisha mlango, mtu akitaka nifungulie nami nitaingia. Yesu hajasema ya kwamba tizama, ninabisha mlango, usipofungua navunja. Hii ni alama inayosema ya kwamba kuokoka, kutenda wema ni maamuzi yako mwenyewe. Kumfungulia Yesu mlango wa moyo wako ni maamuzi yako mwenyewe. Lakini nataka nikwambie, kwa kadri siku zako zinavyosogea ndivyo siku za hatari pia zinavyokuja. Hata shetani ni mleta hoja. Shetani ni mleta hoja. Hakulazimishi kuzini, hakulazimishi kujichua, anakuletea wazo, anakuletea hoja. Nataka nikwambie, hakuna aina ya maombi, hakuna aina ya mahubiri utakayosikiliza yatakayomsababishia shetani asikufikirishe kwa habari ya dhambi na ufalme wake. Hakuna. Yalimtokea Yesu, amefunga siku 40, bado wazo la shetani ya kwamba nitakupa vyote alikutoka. Nataka nikwambie kwamba yote utakayoyafanya wewe ujue hivi ya kwamba hakuna aina ya maombi, hakuna maana ya mfungo ambayo itakayomzuia shetani kukufikirisha. But nataka nikueleze kwamba unayo maamuzi wewe. Ndio maana usije ukamlaumu mtu. Ukienda jehanamu ujilaumu mwenyewe, ukienda mbinguni jipongeze mwenyewe. Sababu imeweza kwamba kila mtu atakula matunda ya matendo yake. Kila mtu atavuna alichopanda. Usizani kwamba kuna kupanda tena baada ya kufa. Baada ya kufa kuna kuvuna. Unapanda wakati huu yale unayoyatenda, hayo ndio ambayo yataka kupa kibali mbele za Mungu. Kuna andiko fulani ambalo waga linasumbua watu sana, andiko la Yakobo, ya kwamba hakuna mtu ambaye anahesabiwa haki kwa ajili ya matendo ya mwili. Wewe mtu, anzia juu kwenye hilo andiko utajua alitoka wapi huyu nani Yakobo alipokuwa anaandika hayo. Niseme hivi, maisha yako, maisha ya dhambi yana majuto mbeleni. Nisome Biblia kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari 24. 5:24 Timotheo. Anasema hivi: dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao wafuata. Vivyo hivyo matendo yaliyo mazuri ya dhahiri, wala yale yasiyo dhahiri hayawezi kustirika. Mimi nataka nikwambie mbele kwamba dhambi za watu wengine ziko dhahiri. Kitu ambacho kiko dhahiri ni kitu ambacho kiko wazi. Yaani unaona makahaba, unaona kina Diamond hawa, unaona watu ambao wanajitosa kwa shetani bila siri kabisa. Anasema dhambi za wengine ziko dhahiri, ziko wazi, nazo zinawatangulia hukumuni. Mimi nakwambia, moja kati ya kitu ambacho kinasababishaga kwamba watu waseme dhambi zote ni moja ni kwa sababu hakuna dhambi ambayo inakosa hukumu. But uliyeua, uliyezini na uliyepigana kofi, yote sio sawa sawa. Nishawahi siku za nyuma kwa nini dhambi zilisema kwamba zote ziko sawa sawa. Lakini nataka nikwambie hivi, wewe jitahidi sana kupambana na dhambi kabla hajakuweka hatarini.
Nilileta maelezo yote haya, nataka nikwambie hivi ya kwamba pambana na shetani, pambana na dhambi kabla hajakufikisha kwenye matokeo. Utagharamika sana na hata haitawezekana kupona. Sikia, Biblia inasema kwamba aonywaye mara nyingi akisha kushupaza shingo lake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Sasa sio lazima shingo ndio ivunjike, mkono huu hapa, hii haipati dawa tena, inabaki hivi hivi na milele. Hii ndio maana ya hilo andiko. Yani ukilisikia hilo andiko, wewe njoo tu uangalie, hili ndio maana yake. Sasa niambie hapa, dhambi imenifikisha kwenye matokeo, je, itarudije hii? Hii itarudije hii? Ndio maana nataka pia niseme hivi, wakati mwingine unatakiwa kujiuliza sana kabla dhambi haijakupeleka kwenye matokeo, inatakiwa uikimbie. Dhambi ni mbaya sana ikikupeleka kwenye destiny. Leo unazini, unajisikia raha, ukimwi upo bado, ukimwi utakutwanga vizuri. Leo nikawa naongea na mtu fulani, mtumishi, niombee. Umefanya nini? Mimi kuna kijana nilikula pesa yake, kwa hiyo sasa ananiambia atanifanya hivi na hivi. Ilikuwaje? Tulikuwa tunatongozana, yuko Afrika, mimi niko Afrika, yeye yuko huko. Kasema sawa, pole. Ndio sasa nikaanza kumweleza, unaona haya, 1 2 3, wakati unapofanya dhambi inakuwa na utamu mwingi, lakini ikikupeleka kwenye matokeo ni maumivu makali. Na vijana nyie, acheni kutumia tumia pesa ovyo kwenda Afrika. Mnataka nini? Wake zenu wanahangaika huko na bado mnapeleka pesa Afrika kwenda kutongoza wake wengine. Niongee hivi, jitahidi sana, pambana na dhambi, ishinde dhambi kabla haijakupeleka kwenye matokeo. Adamu na Eva walishindwa kujidhibiti, walipotokea wameasi, ilikuwa hivi kutubu. Kwa sababu ngoja nikwambie, ukitenda dhambi, dhambi kabisa unaitenda, ni ngumu sana kutubu. Mimi nasemaga ni shujaa tu aliye na uwezo wa kutubu dhambi yake, ni shujaa tu. Ndio maana wengi wanacheka kusema namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, ila kufunguka alikuwaje? Ah, bana. Ndio maana jizuie sana. Sijasema kwamba utazuia wazo la dhambi, lakini sio kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Kumpinga shetani si kana kwamba eti utafanya tu waona akimbie. Shetani ni jamaa yuko serious. Kama Yesu alimjia mara tatu, wewe unakuwa nani? Lakini nataka nikwambie, dhambi kama dhambi inakuja, ina malengo mawili makubwa: ikufanye uishi kwa tabu duniani hapa. Tabu yenyewe ni magonjwa hayo, kutumia pesa ovyo kwa mabinti, kutumia pesa ovyo kwa pombe. Hiyo ndio kazi moja ya dhambi. Lakini ya pili, kukusababishia madhara haraka kwenye dunia hii, hatimaye kwenda jehanamu ya moto. Hakuna atakayeishi milele. Fanya maamuzi ya maisha yako, bado ni mapema. Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo aliyemtuma, waweze kukusaidia uweze kuyajua haya. Pia ni maneno ya Mungu ninayoongea na wewe hapa, ni mfano tosha. Ninayoongea na wewe hapa ni mfano tosha. Sasa hivi nina bili ambayo nailipa ya zaidi ya elfu 73,000 ya dala ambayo nailipa, ambayo ni pesa ambayo ningeitumia kwa maisha yangu mengine, lakini leo dhambi imenifunga hapo. Na Biblia inasema kwamba patana na mshtaki wako wakati bado mko njiani, asije akakupeleka kwa kazi, huyo akakupeleka kwa mhukumu, au toki huko mpaka utakapolipa senti ya mwisho. Sasa ninachotaka kuongea ni nini? Mnamwona Mtume Meshake. Mtume Meshake alikuwa gangster kabla hajaokoka, na alipokuja kuokoka bado polisi walikuja kumuarrest. Nimetoa mfano kwa sababu ni mtu maarufu kidogo, mnamfahamu. Nataka nikwambie hivi, dhambi ukiitenda, hata kama ukija kuokoka bado inakuwa ngumu sana kuja kuishi kwa amani. Wewe fikiria hivi, kuna watu kadhaa ambao ulizaa nao, umeoa sasa, umeokoka, wale watoto wakija kwako bado mke wako atakusumbua, hata kama ulifanya kabla hujaokoka. Ndio maana ni vizuri wakati mwingine ukajizuia usitende dhambi kwa sababu ya athari ya baadaye.
Wakati mwingine ni vizuri ukajizuia. Nikawa naongea na kijana mmoja akasema, mimi nilizaa mapema, ila mke wangu hapendagi asikie kwa habari ya mtoto mwingine. Ona dhambi inapokupeleka kwa, unakuwa na hatia ya milele ndani yako. Mtoto ni wa kwako, umgharamii, na anahitaji malezi kutoka kwa baba. Maisha ya dhambi ni shida sana. Maisha ya dhambi ni shida sana. Mungu akupe neema uweze kufahamu kwamba ilitupasa kuishi maisha matakatifu. Kristo awe nawe. Amen.